Karibu katika sehemu ya Nususi ya Jinsia. Babu, mbona huna jino moja? Mbona unadanganya watu?
Hilo jina si kama nadanganya watu, jina hilo. Jina la mtu ni
Wanakusikia kwenye redio, unajua wanaamini kwamba huna jino moja.
jina la mtu ni jina la mtu. Hata mtu anaweza kuitwa kisigino, mtu akaitwa kidole na kadhalika.
Ushasema.
Kuna watu wanaitwa vitu vingi tu.
Haya, ushasema. Bi Kifimbo, umevalia Christmas hivi, yani mood ushaingia.
Haya.
Na ndio leo tunazungumzia mambo ya Christmas.
Na wafurahia Wakristo pia. Wajua mi wasibagui.
Ubagui. Bi Kifimbo, mbona watu wengine anachinja ng'ombe mzima kwa shilingi 40,000? Ikifika Christmas anaanza tu message kidogo, niokolee mtoto school fees nini nini, watu kama hao shida yao ni nini?
Kilobi, unajua saizi tunaishi kwa ule mfumo wa trend, lazima utrend. Kuna ule msukumo wa yani usipofanya kitu kule mjini huonekani kama umefanya. Wajua watu wengi huwa wanakaa mwaka mzima bila kwenda popote. Kwa hivyo saa zile anaenda nyumbani, anataka village mzima ijue amefika.
Ametoka Nairobi.
Ametoka Nairobi, anawakilisha, lakini anasahau hiyo ni kuwakilisha siku moja. Siku zingine basi utakuwa vipi? Ndio naona wengi wanatumia pesa sana, wengi wanachukua mkopo. Na mimi huwa namuuliza mtu, kabla uchukue huo mkopo, umeandika chini hayo yani vile vitu unataka, vigezo vile kujua huu mkopo nikiuchukua nitaufanyia nini? Unachukua mkopo wa sherehe siku moja kwa nini? Alafu ukirudi Nairobi ama ukirudi Mombasa ama kule unaishi, unakatwa hiyo pesa hujui ulifanyia nini.
Naam.
Chukua mkopo ukijua kuna kitu fulani nitafanyia. Na wazazi mimi nawashauri hivi, kama kuna mume wako ama mke wako amechukua mkopo, tafadhali eka hiyo pesa kwa savings kama hujafikiria kitu ya kufanyia. Tena lipa school fees kabla hujaenda nyumbani kuanzia kesho. Wengi kazi zimefunga wanaenda nyumbani.
Lakini kuna wale pengine watoto wanaenda form 1, sasa hawajui mtoto anaenda shule gani.
Weka pesa kwa account ngoje. Maanake hakuna haja kwenda kuspend.
Inawawasha ikiwa hapo una ATM unapita kidogo kwa mbili.
Wajua haiwawashi. Ni kwa sababu unaona wenzako wamekaa wataka kuburudika. Na mara nyingi ukiangalia hiyo pesa imeenda kwa burudani, starehe.
Kuchafua meza.
Kuchafua meza wenyewe wanasema. Alafu wengine wanakodisha magari ya kwenda nyumbani. Kwa nini unaenda kukodisha Prado ama Range Rover kwenda nayo nyumbani na hilo gari haulimiliki? Manake Range Rover kwa siku ni 15,000. Alafu weke tena mafuta. Hivi huna akili ama una akili? Lakini hakuna mambo ya kutoka Nairobi kwenda kufurahisha watu nyumbani.
Ametoka Nairobi Bi Kifimbo. Babu, nakusikia ukikohoa, ni kikohozi ama ni kuwashwa, unataka kuongea, unataka kuongea.
Na kidogo na kikohozi, si kama kuwashwa, lakini nina kikohozi.
Pole, pole sana. Naam.
Kwa hivyo naniulizia miswali.
Naam, ni swali hilo. Hao watu ambao wanachafua meza vijijini lakini Januari ikifika wanahitaji kusaidiwa.
Wajua mimi wanapotaja sikukuu, kwa mfano wanapotaja sikukuu, dini zinafanya sikukuu, mataifa yanafanya sikukuu, na kila sikukuu ina maana yake, mnafanya kwa sababu gani? Kwa mfano ukichukua kama ndugu Waislamu, Ramadhani wanafanya na inahusisha sana mambo ya kujiangalia, mtu anajipeleleza na kutaka kukaribia karibia na uhusiano na Mwenyezi Mungu, alafu inahusika pia na kuchinja. Ndio vile dini yao inawaagizia. Sasa ukija kama Krismasi, mimi sijui wanaagizwa vipi, kwa sababu dhana ya Krismasi ni kwamba Yesu anazaliwa tarehe 25, wanasherehekea kuzaliwa kwake.
Wanasherekea basi kuzaliwa kwa Yesu. Sasa wale ambao wanasherekea zaidi ya uwezo wao.
Sasa mimi nafikiri kidogo ukisherehekea zaidi ya uwezo wako, mwanzo kabisa umepoteza maana ya sherehe ya siku yenyewe. Maanake sifikiri kama siku yenyewe inafanya watu washerehekee kupita kiasi, wafanye kitu ambacho hakiendani na kile wanachokisherehekea. Kwa mfano kama pengine Krismasi nini, kwa mfano sherehe hiyo ingekuwa ni ya kusulubishwa wanavyosema Yesu Kristo, kuna vitu ambavyo watu wanafanya kama kumbukizi, wanataka kujikumbusha hali yake na kadhalika. Sasa hii ni ya kuzaliwa. Je, swali ni kwamba hii ya kuzaliwa twala twanywa inapoteza maana yake?
Wewe usherekea Krismasi
Sawa, kusherehekea nini? Kwa kweli mimi nataka kusema kweli sisherehekei.
na watoto wako na mke wako, nguo mpya.
Wao wana uhuru. Wajua, hii ni kitu ambacho tumeweka tu, kitu ambacho tumeweka, tumepangilia kwamba watu wapate kufanya ili kwamba ionekane ni Krismasi, ionekane watu wanasherehekea. Lakini mimi nataka kusema sitaki kupinga anayesherehekea ama anayefanya chochote kile anachofanya. Swali ni je, huku kusherehekewa kunatoa ndani akili ya kuweza kupanga mambo ya kesho? Inakuwa ndio siku moja peke yake ambayo mtu anaweza kuvuja ama kutumia pesa zake kiholela. Sasa tukitia ndani kama mtu kuchafua meza, basi nafikiri kidogo hapo katika kuchafua meza ile umeharibu, maana yake inapotea. Sasa hapo ikiwa utafanya tu vitu bila kuzingatia kesho, basi maana ya siku inapotea.
Bi Kifimbo, kuna wale wa mama ama akina mama ama wake ambao wanawapa waume zao pressure. Nimemwona fulani na nguo mpya washanunua, mume alisafiri akaenda Dubai, alikuja nayo ashaiweka. Alienda London, walienda sijui wapi, wamenunua wameweka. Nami nataka, watoto wanataka, mzee hana uwezo.
Kilobi, unajua hata hizi mkopo wanaume wamechukua ni wanawake wameweka pressure. Manake nimekuja kwako nimeona pia mimi nataka.
Ndio naona waume wengi huwa wanakufaraka na hatataki kwa sababu ya mambo kama haya. Wewe kama ni mwanamke na akili, mwambie mume wako kama unataka kuchukua mkopo kule kazini ni mwisho wa mwaka, tunaenda kujenga ama tunafanya kitu gani? Kama hauna gari, mwambie mume wako chukua huo mkopo kama ni gari la biashara, sio gari ya starehe. Maanake wengi unamwambia mume achukue pesa anunue gari ya starehe. Gari yenyewe inakaa pale parking, mafuta inakuwa ni balaa. Tumia akili yako kila mara nasema wanawake tuko kuwa na hekima na busara. Mwelekeze mume wake, manake wewe ndio macho yake. Kwa hivyo mwanaume kama hatafanya vitu kwa mwelekezi ule unafaa, wewe ndio unampotosha. Na pia saizi pia kuna wanaume pia wameachilia wanawake wao. Wajua saizi wengi wameenda kwa mpango wa kando. Kwa nini unachukua mkopo unaenda kuspend na msichana wako wa kando na mke wako hapo anapata shida? Alafu Januari wengi wanaume saizi mnaitwa baby sweetheart, mnafurahia, unasema mke wangu haniiti sweetheart, siitwi baby, naitwa na mpango wa kando. Anajua saizi mfuko unacheka. Wajua saizi mfuko hazilii. Kwa hivyo kama mfuko unachekwa, utaita vizuri majina mazuri mazuri. Manake mke wako hajazoea kuita hayo majina mazuri. Kwa hivyo unafurahia, unajua wanaume wakisikia hivyo wana roho zinadunda dunda, anasema ninapendwa. Kumbe yule anajua nini anataka kudongoa hapo kwako. Kwa hivyo tumia akili yako, jiulize, huu mpango wa kando wangu akinita hayo majina anataka nini? Mbona mke wako unamwachanisha hivyo ati kwa sababu mambo na Krismasi? Wengi saizi washasema wameenda safari nyumbani, mabibi wamewachwa hapa mjini. Wengine mabibi walipelekwa kitambo nyumbani, bwana amebaki hapa. Kwa hivyo kama
Na wanapelekwa kwa sababu ya msongamano wakati wa kwenda Krismasi.
si msongamano. Wewe kama unataka kwenda mapema ama kuchelewa, book gari lako mapema. Kama ni hilo gari lako pia weka mafuta upeleke, usafirike na nini familia yako. Sio kusema ati mke atangulie nyumbani, wewe umebaki hapa na kichangudoa chako unataka kuvuja hela zako. Ikifika Januari utakuwa kwa nani? Huyo msana utaenda kwake? Si huyu mke wako ndio utapambana naye hiyo mwisho wa mwezi, ikifika Januari hamna school fees. Kwa hivyo tumia busara na akili yako. Wanaume wana wanasikiza mmehama manyumbani kwenyu saizi, kama umekaa na mpango wa kando kwa baa, mnakunywa bia na bibi yako kule nyumbani, hebu rudi nyumbani. Uende kukaa na familia yako. Kama ni ushago mnaenda, muende taratibu. Lakini sio kuachanisha familia zao hivyo.
Babu, wewe ni mwanaume, umemsikia Bi Kifimbo?
Mimi
Jamani, mbona mwafanya hivyo?
Si mbona tunafanya baadhi yao, huwezi ukasema wote, baadhi. Maanake kuna
Baadhi basi.
watu ambao ni wazuri sana, wanajua sherehe na nini. Kama watu wamekuja kwa mfano, watu wanataka kusherehekea, wape bajeti, washerehekee kiwango ambacho hauwezi kuwa unafuja, na washerehekee kiwango ambacho unajua kwamba hii Januari ikija sitakuwa kwamba nakimbia nikienda kuomba pesa. Waona? Sherehe hazitaki kwamba mtu ni kama kidogo unajisahau. Mara nyingi tunaposherehekea ujisahau kama kuna kesho. Watu fikiria siku hiyo ndio siku, sijui ni kama mtu amefika katika mbingu ya kwanza ama ya pili ya tatu sijui. Lakini sasa ikiwa kama nitasherehekea kusahau kwamba kuna kesho, basi maana ya sherehe inakosa. Nafikiri si vibaya kualika watu waje msherehekee, mfurahie, si vibaya. Ndio kule kutangamana kwa binadamu, ndio kuja pamoja, ndio kufahamikiana, ndio kuweza kuzungumza mambo ambayo hamjazungumza kwa kipindi kirefu. Lakini sasa hapa yataka kama mimi nimesema watu waje tusherehekee na wao, ama niende nyumbani nisherehekee na watu, ni sharti nikafanye bajeti ya kujua kwamba hii itakidhi mahitaji ya kule nyumbani nikienda, hii tutasherehekea na watu wangu. Lakini hapa kuna kitu ambacho nimebakisha ambacho hiki kitanisaidia Januari ikija. Lakini iwapo nitafanya, unajua kuna kule kutaka kufurahisha watu kupita kiasi. Usiende kuonyesha ubabe wako, usiende kuonyesha umahiri, usiende kuonyesha kwamba una hela. Kama unakwenda kuonyesha alafu unakuwa unatapanya, unakuwa extravagant kidogo, maarifa yako ya kujua sherehe na urafiki kidogo imepungua.
Lakini babu, mimi naona kama hasa wanaume ile ego, ninaishi Nairobi.
Naam, naam.
Wale wa mashinani unajua ukikuona kidogo in quotes wanakaa kama wanakuabudu.
Ndio.
Nimetoka Nairobi. Huwezi toka Nairobi jamani, alafu uende watu wanaamka asubuhi kuja kukusalimia, hamna.
Ndio manake nikasema kila mtu anajua kwao vile kulivyo.
Naam.
Kama kwa mfano mimi ukaniambia niende kwetu, ninajua watu watakaokuja kuniona hata kama nimekwenda kama si siku ya sherehe. Najua kina nani watakuja, najua mahitaji ya kwao. Kama nina roho ya kutaka watu washerekee na mimi siku kuu pamoja na mimi kule nyumbani, lazima na moyo wangu nitatengeza bajeti ya kukidhi mahitaji yao, ili wakija isiwe nina kidogo sifanye kama inaweza kuwaridhisha kiasi. Nakumbuka hutaridhisha kila mtu, kwa hivyo fanya uwezo wako, usende zaidi ukapitiza kiasi alafu ikawa Januari huna lolote. Kwa hivyo na usiwe na watu wana moyo wa ukarimu, lakini moyo wa ukarimu pia haumaanishi kwamba usipangilie. Sababu moyo wa ukarimu usemi ule vyote umalize kila kitu alafu hata ukitoka nyumbani umekuwa huna hela, basi unaomba sasa hela za kurudi kazini. Sasa hapo ndipo kuna tatizo. Kwa hivyo sherehe hazimaanishi usipange, hazimaanishi usitangamane na watu, hazimaanishi usipange, usiandalie mambo ya kesho. Sherehe ni utaratibu na ni furaha yako. Kwa hivyo fanya kitu ambacho kitakupatia furaha.
Bi Kifimbo.
Kilobi, watu waache ku live beyond their means.
Wacha kuishi ni kama ambaye una kila kitu na hauna mwenyewe, unaishi nyumba kukodisha. Wacha kwenda huko nyumbani kujishasha, unajishebedua kila mahali, kila mtu aone una hela, una gari na mwenyewe hata hauna lolote.
Unajua kwa nini Bi Kifimbo? Ni expectations za jamii. Unatoka Nairobi, yani ile pressure tu kusikia kama nina.
Sasa
Usifanye vitu kufurahisha watu, fanya vitu kufurahisha nafsi yako na familia yako. If you want to please people utaumia sana. Ndio maana utarudi Januari hapa Nairobi hauna school fees, hujalipa kodi. Na wale mnaishi nyumba za rental, lipa kodi saizi ya Januari na Disemba. Usingoje, manake watu wengi wamelipwa saizi, pesa karibu zinaisha. Wenyewe wameanza leo kujishacha leo, kesho ni holiday imeanza.
Naam.
Kwa hivyo tumia akili yako. Kwani unaenda kwa baa unataka kunywa chupa 50, unataka kunywa yani crate yote mzima ndio watu wajue umenunua pombe. Kunywa kiasi, ile pombe ya adabu, ndio utaishi maisha mazuri.
Naam.
Kuna kitu tunasema mazoea, expectation, matarajio ya wale watu pale nyumbani.
Naam.
Wana matarajio ndio. Ndio matarajio haya yametokana na kutokufahamu kwamba watu wengi vijijini wanavyokwenda wanajua mtu akitoka mijini ana hela. Ni kile kitu ambacho hawajui kwamba mjini hapa ni kama wanaona kama pengine twachimba ama maisha ni starehe ama kadhalika. Kwa hivyo matarajio ya watu pale ukitoka mjini ni kwamba ule bwana wa hela amekuja.
Na wachuna pesa kwenye mti.
Lakini ni vema pia unapofika pale nyumbani watu wapate kuelewa, hata japo umetoka mjini, lakini una kisima cha hela, wala hela zile hazioti mtini kwa mwanazichuna. Yataka watu waelewe kwamba kile ambacho utasherehekea na wao ni kiwango ambacho wewe umewafanyia bajeti, ni furaha yako inafikia mahala pale. Kwa hivyo na wao pia wasikusukume sana, kana kwamba wakijua kwamba hazitaisha. Kwa hivyo nafikiri na matarajio yale ya watu kule nyumbani yamewekwa na dhana kwamba lazima kukiwa na Krismasi ama sherehe yoyote lazima tule. Imewekwa ile dhana na ni watu wanaamini. Kwa hivyo imani hiyo inataka ichukue muda kubadili, ndio watu wasikusindikishe. Lakini wewe unayekwenda nyumbani, weka mpaka, weka kiwango chako, sema hapa ndipo ninapofika, sherehe ndo hii. Basi watu wengine hufanya hivi, kama nakozaliwa, anakwenda mtu aliagizia kitambo, mkatengeze tembo za kienyeji, mkafanye vitu, mkanunue vitu, bajeti yake inakuwa ndogo. Sasa kule nyumbani watu wametengeza kama tembo za kienyeji, vitu vya kienyeji. Kwa hivyo amewatengezea kitu kwa kiwango cha mapato ya kwao, kile ambacho kitaidi.
Lakini unajua anataka kuonyesha watu wa town tunakunywa wine, tunakunywa sijui Glenfiddich.
Ndiyo, hata kama utaonyesha, lakini pia hapa Kilobi, yataka hekima, yataka hekima.
Hii si tembo ile ya nyumbani.
Hata kama utaonyesha hivyo, unaonyesha kiasi ya kwamba wewe utajimalizia hela, unaonyesha kiasi ya kwamba hata watoto wako watakosa kwenda shuleni. Nafikiri hapa panahitaji hekima pia. Ndiyo naonyesha wanakunywa wine, wanakunywa sijui nini, sawa. Watu wana haja, unajua tena useni na kiburi na jeuri ya kujenga.
Wanamsifu wakifika sasa, vile amesema Range Rover imefika 15,000 kila siku.
Sasa zile sifa zile amesema Range Rover, zile sifa Januari zitakuja kupeleka mtoto shuleni, zile sifa zitakuja kulipa rendi.
Kilobi, hata kuna hao wengine pia wamezoea, ikifika huu mwezi wa likizo Krismasi, mnasema mnaenda kuangalia wale mayatima. Sasa mimi wasielewi, unaenda kuangalia yatima kila mwisho wa mwaka kwa nini? Na wale watoto kwa Januari waweza fanya haya mambo Februari, March. Kwa nini unaenda kuangalia wale mayatima, umewafanyia shopping, mmenunua vitu, alafu wewe unabwaga picha pale mtandaoni unataka kuonyesha vile umeenda kuona. Wajua kuna ule msemo unasema mkono wa kulia usijue mkono wa kushoto umetoa nini.
Hata Biblia inasema hivyo.
Kwa hivyo unaenda kuanika pale ukimaanisha nini? Hiyo si ni ego ama si pride ile pale? Kwa hivyo wale mnayo mazoea, mkienda kuona wale watoto mnasema mmeenda kuwasaidia. Umesaidia vipi kama umeweka pale kwa mtandao?
Wanakuwa na chakula kingi Disemba, lakini kuanzia Januari wamekuwa wakishinda bila chakula.
Chakula kingi cha siku moja na mwaka mzima, wale wanachunga wale watoto wako na shida. Mbona usifanye hata katikati ya mwezi? Unaweza fanya kila mwezi, mwisho wa mwezi ukipata mshahara wako, badala kimbizia wale wachungaji pesa yote pale kanisani, nenda kawasaidia wale watoto.
Naam.
Kuliko kufanya hayo mambo mwisho wa mwaka.
Nafikiri Mary pia hapa anavyosema Bi Kifimbo ni kwamba kuna watu ambao hufikiri hivi, kama nilivyosema kwa utangulizi, siku yenu kama ni Krismasi mnasherehekea nini, mnakumbuka nini?
Naam.
Sasa kuna watu ambao husema si Krismasi ikiwa siku ya Krismasi basi tuwafadhili watu ambao hawana, tukidhi mahitaji yao. Ile ni dhana, ni fikra ambao wanayo. Kwa hivyo wanafikiria kwamba ikifika Krismasi, na alisema kitu kizuri. Nafikiri kama kutenda wema, tusingoje tu wakati ambapo kuna sherehe tukatenda wema. Wacha wema uwe ni mazoea yetu. Lakini kwa wale ambao pengine wanaona ni Krismasi ni siku ya kutenda wema, basi leo wajue sawa, tendeni Krismasi, lakini vile vile tenda wema siku zote kama ungali hai. Tulipokuwa wewe ulikuwa unasema mtu akufanyie mazuri ukingali hai.
Naam.
Nafikiri hivyo ndivyo vizuri.
Kweli kabisa. Ukinipenda nipende leo.
Na tena Kilobi,
Leo hii.
Ukinifanyia kitu nifanyie leo, usisubiri kesho.
Naam, naam.
mimi nasema hivi kwa wale wamama, unajua hii mwaka imekuwa mgumu kwa wanawake wengine na pia kwa wanaume wengine.
Naam.
Badala ya kupoteza muda wako wote unasherehekea, unafanya sherehe, chukua siku zako 4 5, funga. Ambia Mungu vile unataka.
Maombi.
Wewe kama kuna mume wako amekuwa akikusumbua huu mwaka, amepotelea kwa changudoa, mimi nakwambia leo dakika hii, Amka saa 9 za usiku uanze kuomba. Chukua siku 4 ama 5. Ambia Mungu vile unataka saa 9 usiku. Usingoje saa 1 ndio unapiga magoti chini unamuuliza Mungu vile unataka. Kabla hujasherehekea Krismasi nakwambia uone kama huyo mume hatabadilika. Manake wengi wako na machungu, wanasherekea lakini wana machungu ya moyo.
Naam, hata hawasherekei.
Hawasherekei, wana machungu sana. Manake wanaume wengi huu mwaka wamefanya mambo ambayo hayastahili.
Lakini hata kuna wanawake pia huu mwaka wametesa wanaume.
Hata wanawake pia, lakini mwanamke ndio nguzo ya kila kitu. Kwa hivyo ombea familia yako.
Hata waume pia waombe, wafunge, si ndio?
Mwenyezi Mungu anasikiza mwanamke sana.
Wafanye?
Wafunge wakiomba.
Lakini wanawake pigeni magoti, muombe nyumba zenyu, muombe watoto.
Bi Kifimbo, mbona hutaki wanaume waombe?
Wanawake ndio watuomba sana. Mungu anatusikiza sana. Kwa hivyo wanawake waombe saa 9 usiku na waomba.
Kweli?
Ombea watoto wako, manake huu mwaka watoto wengi wameharibika, waume pia wameharibika, ndoa nyingi zimevunjika na ndoa nyingi wazavunjika huu mwezi.
Bwana. Naam.
Kwa hivyo piga magoti chini, ukienda kusherehekea tarehe 25 ushafunga maombi yako, umeomba.
Mtazamaji umeweza kusikia, namuona babu anacheka kweli. Basi mawaidha umeyapata, hakikisha kwamba unafurahia msimu huu wa Krismasi kwa kuwa na busara. Asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye sehemu ya Nususi ya Jinsia. Wiki ijayo basi tutaweza kuzungumzia hawa wageni ambao wanakutembelea bila hodi. Tutaweza kuangazia swala hilo, lakini kwa sasa namuona Yvonne Okwara Matole ashafika kwenye studio, ikiwa ni Jumapili. Mtazamaji, unajua show ni moto, ile show inakuwa ya Checkpoint, itakuja katika muda usio mrefu katika taarifa za mwendo wa saa 3 kwenye Checkpoint. Lakini kwa sasa nakuja tu kudokeza yale ambayo anakuandalia, ambayo atakupa kwa ukamilifu wakati huo. Jina langu ni Mary Kilobi na kutakia usiku mwema, kwa heri.